Ya ukuu. Roho ya ukuu ndicho kitu ambacho Mungu anahitaji kutufundisha, kwa sababu mpango wa Mungu kumleta Yesu hapa duniani ilikuwa ni kutufanya sisi tuwe wakuu. Amina, tuubebe ukuu. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapo kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Tuelewe kuhusu nini maana roho ya ukuu, na roho ya ukuu inaweza ikaishije kwenye maisha yako, kwa sababu roho ya ukuu inapoishi ndani yako, maana yake wewe utakuwa mkuu. Sasa tunaposema roho ya ukuu, maana yake ni roho ya kibali cha Mungu iliyobeba kukufanya wewe kuwa mtu mkuu sana. Roho ya ukuu ambayo Mungu anatufundisha, maana yake anatufundisha kwamba hii roho ambayo anatuelezea ni roho ya kibali cha Mungu. Hiyo ni roho ya ukuu, ni roho ya kibali cha Mungu. Maana yake ni roho iliyobeba kibali cha Mungu kukufanya wewe kuwa mtu mkuu sana. Sasa ndicho kitu ambacho tunahitaji kujifunza, na tuangalie kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Samueli wa kwanza sura hiyo ya 16 na mstari wa 13. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 13. Tunakwenda kuangalia andiko, anasema, ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Kwa hiyo tunaangalia mfano wa roho ya ukuu, kwamba Samueli ametumwa na Mungu kwenda kumimina mafuta juu ya Daudi, kijana mwekundu tena mdogo. Lakini maandiko yanasema nini? Kwamba wakati Samueli amemwona Daudi, maana Sauli alikuwa ameasi tayari. Kwa hiyo Samueli alipoachilia mafuta, alipochukua pembe yake yenye mafuta akamimina juu ya kichwa cha Daudi, maandiko anasema roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu yule Daudi saa ile ile. Kwa hiyo ile roho ilikuwa imebeba ukuu wa nafasi ya ufalme. Haleluya! Kwa hiyo ile roho iliyoingia ndani ya Daudi haikuingia kujifurahisha ndani yake, iliingia ndani yake kwa ajili ya kumkokota Daudi mpaka kumfikisha mahali pakubwa. Sasa usipoielewa hii roho ya ukuu, huwezi ukawa mtu mkuu. Ndio maana ni muhimu kuelewa ulichobeba kwamba ni kitu cha namna gani. Roho ya ukuu. Watu wote waliofika mbali wakiwa na Mungu aliye hai, kuna mahali walitambulika wana roho ya ukuu ndani yao. Ukiangalia habari ya Danieli, Danieli akawa anapandishwa vyeo. Kwa nini? Kwa sababu roho ya ukuu ilikuwa ndani yake. Danieli hata wakati wanamtupa kwenye tundu la simba, roho ya ukuu kwa sababu ilikuwa ndani yake, huwa haikubali aliyeibeba afe. Sasa kanisa tukibeba hii roho ya ukuu wa Mungu ikaingia ndani yetu, manake Mungu hawezi kuruhusu kanisa lake likafa, na kanisa ni mimi na wewe. Haleluya! Watapanga wanavyopanga, lakini kanisa litabaki limesimama. Ndio maana hata Daudi baada ya kushukiwa na ile roho ya Bwana, tunaona Daudi maisha yake baada ya pale anaanza kushinda, anaanza nampiga Goliati, anaanza kushinda. Sauli anaanza kumuwinda baada ya kutambua kwamba huyu anakwenda kuwa mfalme, lakini kila mawindo ya Sauli yaligonga mwamba. Kilichomficha Daudi sio Daudi, ni ile roho ya Bwana iliyokuwa ndani ya Daudi. Kuna roho ya Mungu ikiwa ndani yako, kuna roho ya ukuu ikiwa ndani yako, hata simba wakikuona hawakuoni wewe, wanaona ile roho ya ukuu. Kumbe hata Danieli wakati yuko kwenye tundu la simba, simba walikuwa hawamuoni yeye, walikuwa wanaona roho ya ukuu ndani yake. Bwana asifiwe.
Sasa hii roho ya ukuu ukiibeba, manake nafasi yoyote unayoitafuta utaipata. Na hii roho ya ukuu inajitengenezea njia. Yaani hii roho ya ukuu inajua nyakati na majira. Inatambua saa hii natakiwa nimuinue huyu, natakiwa nimuongeze. Inajua. Inaelekeza nini cha kufanya wakati unapofika. Haleluya. Sasa ndicho ambacho Mungu anataka tujifunze leo, roho ya ukuu. Lakini kitabu cha Mwanzo 41 na kuonesha tena mtu mwingine ambaye alikuwa amebeba roho ya ukuu. Angalia Mwanzo 41 mstari wa 38. Maandiko anasema, Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Sasa Farao alichoona ndani ya Yusufu, hakumuona Yusufu, aliona roho ya ukuu iliyomo ndani yake, roho ya Mungu iliyomo ndani yake. Kwa hiyo kuna muda usijenge watu wakufahamu sana, jenga Mungu akufahamu sana, yeye atakufahamisha kwa watu. Haleluya. Sasa Yusufu wakati yuko pale ametokea gerezani. Ndio maana nimekuambia roho ya ukuu unapoiruhusu ikaishi ndani yako, hiyo roho ya ukuu huwa inatengeneza, inajua majira kwamba saa hii hupaswi kuwa hivi, wakati huu unataka uende huku. Amina. Hauwezi ukawa na safari ambayo roho ya ukuu haipendi. Huwezi. Haitaruhusu upitie mazingira ambayo hayana faida kwenye safari yako. Ndio maana roho ya ukuu iliyokuwa ndani ya Yusufu, hata wakati inajua kwamba Yusufu anatupa kwenye shimo hilo, kwenye birika, ilikuwa inaelewa Yusufu anaingia, lakini hata haleluya. Hata wakati Yusufu anauzwa kwa Waishmaeli, ile roho ya ukuu iliyokuwa ndani yake ilikuwa inaelewa Yusufu safari hii ameenda huku Misri haitakuwa ya hasara, itakuwa ya faida. Kwa hiyo roho ya ukuu huwa inabadilisha mazingira yoyote yanayotokea mbele yako kufanya faida yako baadaye. Lazima utakumbuka hayo maisha unayopitia mahali ambapo utakuwa umefika. Lazima unapokuwa umebeba roho ya ukuu. Kwa hiyo ilikuwa ndani pia ya Yusufu. Hiyo ndiyo nataka kama kanisa tuibebe roho ya ukuu. Lazima kuielewa. Na Mungu huwa anaiachilia kwa watu waliodhamiria kumcha yeye. Kina Danieli, kina Yusufu ni watu ambao walikuwa wamejiachilia kumcha Bwana. Kwa hiyo unapoamua kumcha Bwana katika roho na kweli, huwa kuna kitu kinaumbika ndani yako. Hautakuwa wewe tena, bali atakuwa Kristo. Na Kristo alishainuliwa. Kwa hiyo akishakuwa ndani yako na ndani yangu, maana yake wewe utainuliwa pamoja na yeye. Haleluya. Ni lazima na wewe hautabaki chini, kwa sababu sio wewe, atakuwa Kristo ndani yako, na yeye amebeba heshima. Sasa hii roho ya ukuu lazima tuielewe kama kanisa na tuishikilie hiyo. Kuna muda usiombee unakoenda, ombea kitakachokufikisha unakoenda. Haleluya. Kuna muda ukimaliza kuombea safari, ombea chombo cha usafiri kitakachokufikisha, kwa sababu unaweza ukaombea safari, chombo cha usafiri kisipokuwa vizuri, ile safari haiwezi kwenda. Sasa hii roho ya ukuu ndiyo inakubeba wewe na inatambua kwamba wakati, ndio maana unapokuwa ni mtu wa Mungu, hata wakati ambao unakuwa hauna kitu, Mungu na ile roho ya ukuu iliyomo ndani yako inakuwa inaelewa itakulindaje. Huwezi kukata tamaa. Wakati mwili unaona njaa, ile roho ya ukuu haitaruhusu njaa iathiri roho ile, itaona kawaida. Amina. Kwa hiyo roho ya ukuu huwa inaishi kesho yako, inakufanya uishi kesho kabla hujafika.
Roho ya ukuu haitengenezi hofu ndani yako, haitengenezi hofu. Kwa hiyo unakuwa na maisha ambayo unakuwa una uhakika na kesho yako. Haleluya! Unakuwa unajua kwamba kesho lazima nitavuka na nitafika salama. Sasa Yusufu alikuwa na hiyo roho ya ukuu mpaka Farao anakuja anasemaje? Anamwambia sasa, anawaambia wale watumwa wake, ni nani aliye na roho wa Mungu kama huyu? Kwa hiyo akamwambia hakuna mwenye akili wala mwenye hekima mwingine, bali wewe ndiye utakayesimama. Roho ya ukuu unapoilinda, Yusufu alitumia gharama sana kuilinda ile roho ya ukuu. Amina. Lakini ndio maana nilisema kwamba unapoamua kumcha Bwana katika roho na kweli, unajenga daraja. Kwa hiyo unaamua kujenga daraja ambalo utapita kwa miguu au utapita na gari, ni wewe, lakini unajenga daraja. Pia unaweza kuamua ukajenga ndege, kwamba kulingana na kiwango unachomcha Mungu ni kitu, ni hazina. Unajenga baiskeli, manake mwendo wako hautalingana na anayejenga gari. Mwendo wako kama unajenga gari hautalingana na anayejenga ndege. Ndio maana unapokuwa na Mungu usihesabu majira, Mungu ndiye anahesabu majira yake kwako. Haleluya. Yusufu hakuna mahali aliambiwa umri huu ukifika ndio nitakubariki, ila ile roho ya ukuu inakuwa imebeba maagizo ya Mungu kwamba saa hii ikifika hakikisha yuko hapa. Bwana apewe sifa. Sasa ndicho Mungu anataka tufundishe. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kukufanya kuwa mkuu asipokupa roho ya ukuu. Usipoelewa roho itakayokufikisha kule mahali pa juu, hautakuwa unaelewa umefikaje. Mungu hakumfanya Yusufu kuwa wa pili baada ya Farao kabla hajaweka ile roho. Ile roho ilikuwamo ndani ya Yusufu. Hata Daudi hakuwa mfalme kabla ya ile roho. Ndio maana ni muhimu kuelewa hiki ninachokufundisha kabla hujaenda kule unakoenda. Sasa kuna mambo yanayoweza kuzuia au kuharibu roho ya ukuu ndani yako. Mungu anapokuambia jambo huwa hakupi tahadhari utaishije na ile jambo, ila anakupa tahadhari ni mambo gani ukifanya ile roho ya ukuu inaweza ikaondoka. Ndio maana hata wakati anawaambia wana wa Israeli kwamba itakuwa hata utakapofanikiwa usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Mungu huwa anakuonesha upande utakao kuharibu, lakini pia anakushauri upande, manake ule upande utakao kuharibu unaweza kuharibu maisha yako au hatima. Ukiubadilisha kuwa mema, manake utakuinua zaidi. Sasa haya ni mambo yanayoweza kuzuia au kuharibu roho ya ukuu ndani yako, kwa sababu tuna watu wengi ambao walianza vizuri, lakini mwisho wakamaliza vibaya. Tuna watu walibeba heshima sana, lakini mwisho ile heshima ikageuka kuwa aibu. Kuna kitu gani kinakuwa kinatokea mpaka mtu anakuwa anaanza vizuri, anakuwa na sifa njema, anakuwa ni mtu ambaye ana kibali, lakini hatima yake inakuwa ni mbaya. Na maandiko anasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo lazima tuangalie ni vitu gani vimewafanya wengi wakaanguka, ili sisi tusianguke, na ndicho Mungu anataka. Cha kwanza kabisa ni dhambi. Dhambi ndiyo inaweza ikazuia roho ya ukuu ndani yako au ikaharibu roho ya ukuu ndani yako. Njia mojawapo ya adui shetani kuharibu roho ya ukuu ndani yako ni dhambi. Ndio maana Yusufu alikuwa amebeba roho ya ukuu ndani yake, lakini mke wa Potifa alitafuta kumfanya Yusufu amkose Bwana Mungu wake. Maanake ile dhambi ilikuwa inafanya hatima ya Yusufu kuishia pale, historia ya Yusufu ingeishia pale. Haleluya! Kwa hiyo dhambi ni mlango wa kwanza unaoweza kuzuia roho ya ukuu, yani ukabaki kuwa chini. Ndio maana unapokuwa uko kanisani, Usipokubali, maandiko yanasema utakuwa mkamilifu kama Baba alivyo mkamilifu. Kama usipokubali kukamilika ndani ya Kristo, kujaa kwenye uwepo wa Kristo, kukubali kabisa kuyaishi mambo ya Kristo, manake kesho yako kuna mahali itapungua. Haleluya! Sasa dhambi, ndio maana nasema hata kuyajua mema na usiyatende, hiyo kwa Mungu ni nini? Ni dhambi. Sasa hata mtu anapokuwa kanisani, kwa sababu kanisa lipo kwa ajili ya kukutengeneza wewe ufike mbali. Kama kanisa kunaweza kuwa na ibada halafu mwaka hadi mwaka wewe hakuna kilichotokea, hakuna faida. Lakini kanisa kazi yake ni kukupeleka kwenye hatima aliyokuandalia Mungu. Wewe ni nani kwa Mungu? Kanisa linapaswa kukusaidia. Uzao wako unapaswa kuweje? Hatima yako inatakiwa kuweje? Kanisa ndilo kazi yake. Kwa hiyo ukishindwa kuishi yale mambo ya Mungu, maana yake kesho ile hatima inapata shida. Sasa tuangalie mfano kwenye kitabu cha Danieli sura ya 5. Danieli, kitabu cha Danieli sura ya 5. Kitabu cha Danieli sura ile ya 5 mstari wa kwanza. Tuangalie mtu mmoja anaitwa Belshaza. Sura ya 5 mstari wa kwanza tusome hadi wa 7. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadreza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikra zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea, magoti yake yakagongana. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yeyote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuoneshe kitu kilichotokea kwa Belshaza, mfalme ambaye alikuwa anawafanyia wakuu wake karamu kubwa. Sasa baba yake alikuwa ameshachukua vyombo vya dhahabu kutoka kwenye nyumba ya Mungu, kwa sababu alikuwa ameshawateka Wayahudi walikuwa wameshawateka, wamechukua mateka. Kwa hiyo hata vyombo vilikuwa vimechukuliwa vikahifadhiwa. Lakini baada ya kuonja ile divai, maandiko anasema akaamuru wavilete hata vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa kwenye nyumba ya Mungu ili vitumiwe kwa kunywea divai. Hapo ndipo kazi ilipoanza. Anasema alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea, manake wavitumie. Sasa hilo likawa ni kosa, kwa sababu alichukua vitu vya nyumba ya Mungu akavitumia katika mambo ya ibada ya sanamu. Ndio maana wakati wa karamu hii uliona walipokunywa walisifu miungu.
Walikuwa wanasifu miungu, hawakuwa wanamsifu Mungu. Kwa hiyo karamu ambayo imebeba sifa ya miungu manake ni ibada. Kwa hiyo waliingiza vyombo vya Mungu mahali pasipo stahili. Maandiko anasema saa hiyo hiyo Belshaza akaona mkono, anasema saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Kwa hiyo saa hiyo hiyo alipochukua vyombo vyake, vyombo vya nyumba ya Mungu, vyombo vya dhahabu, akavitumia kwa mambo yasiyofaa, akaviweka mahali ambapo miungu inasifiwa. Saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo akaona vidole vya kitamba cha mkono vinaandika ukutani. Sasa moyo wake ukamfadhaika. Maandiko anasema akashtuka, viungo vyake vikalegea. Kwa nini? Kwa sababu amefanya matumizi haramu. Mwili wake ukakosa nguvu, akaanza kuhitaji msaada. Akataka msaada kwa wachawi na wenye hekima waje wamfasilie. Tena akatoa na ahadi kwamba atakayefasiri jambo hili atakuwa watatu katika ufalme wake. Ahadi kubwa. Bwana asifiwe. Sasa unaangalia hiki, sisi ni vyombo vya hekalu, tunasema ni hekalu la nani? La Mungu. Manake sisi ni vyombo vya Kristo. Unapotumia mwili wako, unapotumia maisha yako, unapotumia biashara yako, unapotumia kazi yako, unapotumia elimu yako katika mambo yasiyofaa, maana yake saa hiyo hiyo katika ulimwengu wa roho unapata shida. Haleluya, unapata shida kwa sababu wewe ni chombo cha Mungu, umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sasa matumizi haramu ya Belshaza kwenye vyombo yalimletea shida. Sasa maneno yaliyoandikwa, nini kilitokea? Tuangalie mstari wa 25. Sasa waganga, wachawi, wenye hekima wakashindwa kumfasilia. Waliposhindwa, Malikia alikuja akamwambia, wala usifadhaike, yuko atakaye kumfasilia. Maana akamwambia yuko mtumishi wa Mungu Danieli, ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, huyu atakufasilia. Kwa hiyo hapa tunachoenda kuangalia ni wakati ambao Danieli ameletwa mbele ya mfalme Belshaza ili kufasiri ndoto. Nini kilitokea baada ya kuvitumia vyombo vya nyumba ya Mungu katika ibada ya sanamu? Maandiko anasema, na maandiko yaliyoandikwa ni haya. Hapa Danieli anaanza kufafanua Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Anasema nini? Na tafsiri ya maneno haya ni hii. Mene maana yake anasema nini? Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Yaani wakati ambao Belshaza ameshavaa roho ya ukuu tayari, ameshakuwa ni mfalme tayari, lakini saa alipotumia ufalme wake kutumia vyombo vya nyumba ya Mungu katika ibada ambayo si ya kimungu, mahali ambapo miungu inapewa sifa, tayari Mungu akauhesabu ufalme wake na kuukomesha. Kwa hiyo ile roho ya ukuu ikaondolewa kwa Belshaza. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe kama chombo cha Mungu ni lazima tujihifadhi, tujilinde, tusifanye dhambi. Saa ambayo wewe kama mtu wa Mungu, mimi kama mtu wa Mungu ninapofanya dhambi, maana yake saa hiyo hiyo Mungu anaanza kuhesabu ni kitu gani nilicho nacho sahihi.
Halafu anakomesha baraka zote, anakomesha hatima yote, anaimaliza. Haleluya. Kwa hiyo dhambi inakuwa imesababisha mimi kupoteza ile roho ya ukuu. Kwa hiyo wakati ambao Belshaza alitumia vyombo vya nyumba ya Mungu katika kunywea kileo, tena na miungu ikasifiwa, Mungu akakomesha kabisa ufalme wake. Na mimi sitaki Mungu akomeshe hatima yako. Amina. Manake unapojiepusha na dhambi unalinda kesho yako. Haleluya. Unalinda hatima yako iliyo bora. Yusufu alipojiepusha na dhambi ya mke wa Potifa, alikuwa analinda nafasi yake kwa nani? Kwa Farao. Lakini akasema, Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Yaani wakati Belshaza alipofanya jambo hilo, alipopimwa kwenye mizani, kwenye kipimo cha roho, Belshaza hakupungua kiungo chochote cha mwili, lakini roho yake, maandiko anasema tekeli, umepimwa kwenye mizani, nawe umeonekana umepungua. Kwa hiyo ile roho ya ukuu, wakati yeye ni mfalme katika ulimwengu wa roho, akawa sio mfalme tena. Haleluya! Sasa Mungu ametufanya kuwa ukuhani wa kifalme, maanake sisi tumebebwa kama wafalme. Sasa ile neema ambayo Mungu anakuwa ameachilia kwetu, saa ambayo umeshafanyika kuwa hekalu la Mungu, usitumie chochote alichokupa Mungu kufanya dhambi. Haleluya! Usitumie, usitumie, iwe ni biashara yako, usiitumie kwa kufanya dhambi. Kuna watu wametumia vyeo, kwa sababu ya vyeo vyao wanavitumia kufanya dhambi. Haleluya! Kwa hiyo hata huyu mfalme, ufalme wake akautumia kuharibu sifa ya vyombo vya Mungu. Sasa mimi na wewe ni chombo cha Mungu, lazima tuhakikishe tunajilinda na dhambi, tusifanye mambo yasiyofaa, kwa sababu saa ambayo Belshaza alifanya hayo, ndani ya masaa machache alipopimwa kwenye mizani alionekana amepunguka. Haleluya! Kwa hiyo kabla hajafanya vile, nafasi yake ya kiroho ilikuwa inasoma ni mfalme, lakini alipofanya vile, nafasi yake ya kiroho ikasoma sio mfalme. Kila akiingizwa kwenye mtandao, jina alisoma kama mfalme. Kila akiingizwa kwenye mtandao wa mbinguni, jina alisoma kama mfalme. Akapotea kwenye nafasi. Na sisi hatuhitaji kupotea kwenye nafasi aliyotupatia Mungu. Haleluya! Tunataka kustawi na kuongezeka sana. Na ukiona Mungu anakuambia jambo ambalo linakutengenezea hatima kubwa, shukuru Mungu. Jambo ambalo linakusaidia nini cha kufanya kwa ajili ya kukulinda wewe uwe mtu mkuu wa baadaye, shukuru Mungu. Tena anakupa mifano. Sasa ile dhambi aliyoifanya Belshaza ilipunguza roho ya ukuu ndani yake. Utaona baadaye ufalme anaupoteza tena kwa kufa. Haleluya! Maanake roho ya ukuu ilihama, ilitoka. Kwa hiyo shetani anachokifanya ili roho ya ukuu ikuache, kuna muda hapigani na hiyo roho ya ukuu, anapigana kuwaletea watenda dhambi wawe karibu na wewe, sio kwa ili wahubiri. Wanaweza kaja ili wahubiri, lakini ndani yao wamebeba nguvu, na hiyo nguvu inakushawishi. Inapokushawishi unafanya dhambi, ile roho ya ukuu inakuwa imetoka. Kwa hiyo unakuwa na mauti ya kiroho. Ukishakuwa na mauti ya kiroho, maana ile nafasi yako ya kimungu ndani yako inakuwa imekufa. Haleluya! Linda sana, linda sana roho ya ukuu ndani yako. Lakini tena anasema Peresi, ufalme wako Umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa hiyo Belshaza alipofanya dhambi, ile roho ya ukuu ilitoka, wakapewa wengine Wamedi na Waajemi. Haleluya! Kumbe roho ya ukuu inaweza ikatoka ndani ya mtu wakapewa wengine. Ndio maana mimi sipasi kulinga kwa vile nilivyo wala kujivuna, kwa sababu Mungu anaweza akachukua vile vile alivyonipa, akachomoa kile alichonipa akampatia mwingine. Ni lazima uwe mnyenyekevu mbele za Mungu, ni lazima. Kwa sababu Belshaza alikuwa kwenye nafasi ya juu, maana yake alikuwa ni mmiliki wa wale watu, alikuwa ni kiongozi wa wale watu. Mungu haangalii nafasi, anaangalia moyo wa utii ulio ndani yako. Haleluya! Haangalii nafasi. Sasa ufalme wa Belshaza ukagawanyika ndani ya muda mchache. Baada ya kufanya ile dhambi, ufalme wake ukagawanywa na ukaondoka, wakapewa wengine. Usiwe wewe. Haleluya! Unapojilinda na dhambi, unalinda vitu vingi sana. Unapoepuka dhambi, usifikiri unalinda tu utakatifu. Kuna hatima kubwa unailinda. Si kwamba unalinda tu mahusiano yako na Mungu. Kuna roho ya ukweli humo ndani yako inalindwa kwa utakatifu. Sasa unapopuuzia mambo yanayokujenga na kukuimarisha katika utakatifu, maana yake unazidi kuiondoa ile roho ya ukuu ndani yako. Haleluya! Lazima kama kanisa tuzidi kujiimarisha mahusiano yetu na Mungu. Usifikiri tunapofanya ibada na tukazidi kupewa mambo ambayo yanatuimarisha mahusiano yetu na Mungu, usifikiri Mungu hataki kutubariki. Kuna kitu anakitengeneza kikubwa ndani yetu. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu hatuhitaji kile tulichopewa na Mungu, wagawanywe wapewe wengine. Sasa ndicho kilimkuta Belshaza alipomkosea Mungu, kila alichobeba wakapewa watu wengine. Sasa hiyo ni jambo la kwanza linaloweza kuzuia au kuharibu roho ya ukuu ndani yako. Sasa unapotaka kuwa na roho ya ukuu, unapotaka kufika mbali, hakikisha unakuwa na utayari wa kuikataa dhambi. Haleluya. Unapotaka kuwa mtu mkuu pamoja na Kristo, kwa sababu kuna watu wamebeba heshima lakini sio ya kimungu. Lakini unapotaka kubeba heshima ya kimungu katika dunia hii, hakikisha unakuwa na utayari wa kuikataa dhambi kwenye mazingira yoyote, iwe na ugharimu yote, hakikisha unaikataa. Kwa sababu hiyo ukiikubali itageuza mlango. Mungu ataondosha ile neema iliyokuwa juu yako, utabaki kama ulivyo. Na kwa sababu Mungu ni kazi kurejea kwenye nafasi, shetani anaitumia fursa, maana anataka kufichia aibu. Shetani kazi yake huwa anakuja ile kufichia aibu, kwamba ulikuwa na Mungu amekuacha, kwa nini usije kwangu ili nikutengeneze wakati unasubiri kutengeneza na Mungu wako? Kwa nini usije tukaendelea na biashara wakati unasubiri kujenga mahusiano na Mungu? Maana ulikuwa umefika juu tayari, ulikuwa umeshainuliwa. Watu watakuonaje? Watu watakusemaje? Hebu njoo kwenye biashara hii. Hapo ndipo shetani anatuma washauri wengi. Haleluya. Sitaki ufike huko. Nataka Mungu akusaidie uelewe kabla haijatokea. Amina. Sasa mlango wa pili ambao unaweza ukatumika au jambo linaloweza kuzuia au kuharibu roho ya ukuu ndani yako ni maneno yaliyotamkiwa juu yako. Hivi ni vitu vya kushughulikia, ni vitu vya kubeba. Wakati unapolinda roho ya ukuu ndani yako, ni lazima ushughulikie vitu hivi. Anasema maneno yaliyotamkiwa juu yako, Mithali 18 mstari wa 21. Mithali 18 mstari wa 21. Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa na uwezo katika ulimi.
Tena wao waupendao watakula matunda yake. Sasa unapookoka, unapotaka kuwa mtu mkuu, lazima ushughulikie maneno waliotamka, kwa sababu kuna watu wengi wameambiwa hautazaa na hawakuzaa, mpaka waje washughulikie yale maneno, kwa sababu maneno yamebeba roho inayokutafuta. Maana maandiko yamesema, hata Mungu amesema neno lake halitamrudia bure. Huwa neno linapotoka kwenye kinywa cha mtu huwa halirudi bure mpaka limefanya madhara. Sasa ni lazima kama Mkristo kushughulikia kwa maombi maneno ambayo wengine walitamka juu yako. Inawezekana wakati uko mdogo, inawezekana wakati ulikuwa huelewi vizuri, lakini maneno yaliyotamkiwa lazima kwenye maombi ukague ni maneno gani yaliyotamkiwa juu yako. Roho ya ukuu, sisemei kula na kunywa, ni zaidi ya kula na kunywa. Roho ya ukuu imebeba heshima zaidi ya chakula. Kwa hiyo ninakufundisha kitu ambacho kimebeba heshima ya Mungu, sio chakula, sio roho inayokutafutia chakula, ni zaidi. Wangapi wamejenga uwafahamu? Wapo wengi wamejenga. Kwa hiyo roho ya ukuu haimo kwenye kujenga, wamejenga lakini wafahamu. Unaowafahamu ni waliobeba heshima. Amina. Kwa hiyo ninachokufundisha sio kitu ambacho kitakufanya ujenge, ni kitu ambacho kitakufanya Mungu ajengwe kwenye mioyo ya watu. Watu wamtambue Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo ili uwe kwenye kiwango hicho ambacho wewe utabeba neema kwa ajili ya watu wengine, ni lazima kushughulikia maneno waliotamka juu yako, kwa sababu hayo yamewafanya wengi wasifike wanakoenda. Wanakuta wanashindana na maneno. Na hata leo tutakwenda kumwomba Mungu ili kila maneno Mungu apite, Mungu asaidie na kila kitu kiende vizuri. Lakini jambo la tatu ambalo linaweza kuzuia au kuharibu roho ya ukuu ndani yako ni laana iliyoachiliwa juu yako. Laana iliyoachiliwa juu yako ni kitu cha kushughulikia. Laana huwa ni maneno yaliyobeba roho ya kutangaza mwisho wako kuwa mbaya, na hii inatoka kwa wenye mamlaka kama mzazi. Manake ni maneno ambayo yamebeba kutangaza mwisho wako kuwa mbaya. Walisema nini ulipozaliwa? Ni neno gani ambayo limebeba roho ya kutangaza mwisho wako kuwa mbaya? Kwa hiyo laana ni kitu ambacho kinaweza kuzuia. Ni lazima kuomba Mungu kama kanisa kwa ajili ya kukagua maisha ya kila mmoja, kwamba vile ulivyo ndivyo Mungu anajua umeshakuwa sawa au kuna mambo yaliyosalia. Ni maneno gani ya laana yaliyoachiliwa kwako? Inawezekana sio kutoka kwa wazazi, inawezekana ni kizazi kilichopita kabisa ambacho hata hujui, lakini walituma maneno yatakayoshindana na uzao utakaokuja baadaye. Sasa ninaposema hivi, sisemi na watu ambao wataanza kufikiria na kula nini na kunywa nini. Nasema na watu ambao wanawaza kuiweka heshima ya Mungu kwenye taifa, kuweka heshima ya Mungu kwenye jamii. Hicho kiwango sio kidogo. Kuna vitu lazima uvishughulikie, lazima utafute laana ziko wapi kwenye maisha yako, uzisambaratishe zote. Haleluya! Na leo Mungu akaonekane kwenye maisha yako, kila laana iliyosimamishwa kwenye maisha yako inayokuzuia wewe kuwa na ile roho ya ukuu na udhihirisho wake, Mungu akayaondoe. Haleluya! Utasoma kitabu cha Mwanzo 27:29, utaona wakati Isaka anabariki, wakati anambariki Yakobo, anamwambia atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina nguvu kwenye maisha ya mtu. Kwa nini Isaka aliweka kinga kwa mwanaye Yakobo?
Maana yake kama usipoweka kinga kwenye wanaokulaani, zile laana zinaweza zikajenga himaya kwenye maisha yako zikakuzuia. Ndio maana alisema mtu akikulaani na yeye alaaniwe, maana yake ile laana imgeukie yeye mwenyewe. Ni nani alikutamkia hivyo? Sasa ni siku ambayo lazima kushughulikia wale waliolaani, walaaniwe wao, laana iwarudie wao, kwa sababu wewe una safari ya kuwa mtu mkuu, una safari ya kuileta heshima kwenye familia, una safari ya kumleta Mungu kwenye jamii na taifa. Lakini jambo la nne ni kafara ya damu. Kafara ya damu inaweza ikakuzuia wewe, inaweza ikakuacha ukara na kunywa na kujenga, lakini ukaondoka umeacha hayo tu, alama yako ikawa hakuna. Sasa nasema na watu ambao wanapaswa kuweka alama kwenye ufalme wa Mungu. Sasa kafara ya damu maana yake kuna watu inawezekana pengine ni kizazi kilichopita wamewahi kumwaga damu aidha ya mtu au ya wanyama. Zile kafara ambazo zimeungamanishwa zinaweza kukuzuia wewe usiwe. Haleluya. Manake zile damu zinawafanya wote muwe sawa na matakwa ya yule Mungu. Sasa unapotaka kuvuka kwenda juu zaidi, ni lazima kumwomba Mungu ili kutafuta damu zilizomwagika kokote ambazo zinalenga kuharibu roho ya ukuu ndani yako. Ni lazima kushughulikia jambo hilo, ni lazima. Kuna wakati ambao kuzimu wanamwaga damu, wanafanya ibada, wanatoa kafara, sio kwa ajili ya nini, ni kwa ajili ya kuzuia watu wa Mungu wasifanikiwe. Sasa unapotokea kama mtu wa Mungu unataka kufanikiwa kwenye anga ambalo shetani ametoa, amemwaga kafara, ametoa kafara kwa ajili ya kuwazuia watu wa Mungu wasipige hatua, bali watu wake ndio wapige hatua. Lazima uitafute ile damu iliyomwagika mpaka iharibike, uachilie damu ya Yesu ili upite. Haleluya. Sasa kama kanisa tunakoelekea mahali ambapo Mungu anatuandalia, ni lazima kama kanisa kutafuta kila mmoja mahali ambapo iwe kuzimu, kwa sababu sio kila mahali wanatoa kafara tu. Hizi kafara, kuna kafara za viwango vingine ambazo shetani ndiye anasimamia. Mtu anachinjwa mbele yake, shetani anakunywa ile damu yeye. Kwa hiyo kafara ya kuharibu inakuwa ndani yake. Sasa ili upite lile anga, maana yake upambane na damu iliyomo ndani ya shetani. Haleluya. Sio kiwango tena cha kawaida. Ni lazima kama mtu ambaye unajua umebeba roho ya ukuu, ni lazima kuomba sana kwa ajili ya kafara yoyote, hata kama damu amemeza shetani aitapike iharibike, kwa sababu isipoharibika hautaweza kuvuka. Lakini kwa sababu unaye Yesu anayeweza kupigana vita yote, ni lazima uvuke. Haleluya. Lakini ni mpaka uelewe kwamba kafara ya damu ni lazima uitafute uipate. Ile kafara ambayo inaweza kukuzuia wewe, kwa sababu hiyo inaweza kuzuia. Inawezekana walitoa ni ndugu, walitoa kina nani, lakini yale yanakuja yanafunga anga, yanachafua anga ambalo wewe unatakiwa kung'ara, hapo umejaa uchafu. Manake wanakuwa wamelichafua anga la maisha yako, wanaleta harufu mbaya kwenye anga la maisha yako. Sasa unapotaka kustawi, watu hawaoni kibali kwako, watu wanakukataa. Kwa nini? Anga lako wamelichafua kwa kafara ambazo zimebeba ibada ya kishetani. Sasa kama kanisa ambao tunataka kufika mbali, tunataka kumwakilisha Mungu kwenye viwango vya kimataifa, ni lazima kutafuta damu yoyote iliyomwaga kwa ajili ya mkoa, kwa sababu wakati mwingine watu hawashughulikii haya. Kuna kafara inatolewa kwa ajili ya mkoa ulipo, kwa ajili ya wilaya ulipo, kwamba kafara hii, damu hii inamwagika, asiwepo mtu anayemtaja Yesu atakayefanikiwa kwa kiwango hiki. Sasa kama Mkristo ambaye una Yesu unataka upite hicho kiwango walichokitamka, maana yake lazima uitafute ile damu inayopigana, na saa hiyo lazima uende na damu ya Yesu. Haleluya! Sasa ni vitu vya muhimu sana. Wakati mwingine wanamwaga damu kufunga anga la mkoa. Ukiwa mwombaji utaelewa, wakati unajiombea, wakati unaombea maisha yako, Kuna vitu Mungu atakuwa anakuonyesha. Ni wakati naomba usiku wa manane, nikawa naomba sana, unakuta damu imetolewa kwa ajili ya mkoa. Manake kanisa, kuna kanisa haliwezi kuvuka kiwango kama halitaweza kushinda hiyo vita. Sasa kanisa kama linataka kupenya kupita mkoa, manake lipigane na hiyo damu iliyomwagika. Sasa ni lazima kuitafuta hiyo damu. Nikawa naomba sana, Bwana asifiwe. Manake kwenye lango la mkoa wanakuwa wanatoa kafara. Sasa kanisa linapotaka kuvuka mkoa linashangaa yeye. Kanisa linapotaka kupenya au biashara inapotaka kupenya unashangaa yeye. Kwa nini? Kuna kafara imetolewa. Ili uende ni lazima ushughulikie ile kafara mpaka ivunjike. Ikishavunjika unaachilia damu ya Yesu, unapenya. Haleluya. Lakini pia kwa ajili ya taifa, kwenye lango la taifa zinafanyika ibada, na zile ibada damu inamwagwa, sio damu ya kanisa, wanamwaga kafara za watu kwenye lango la taifa, wanatamkia maneno, wanafanikisha watu wao. Sasa kama mtu wa Mungu ambaye unataka kuvuka taifa, kwamba aliyeshinda mkoa akifika kwenye taifa asinyae, aharibikiwe. Sasa kama kanisa au kama Mkristo au kama mwamini wa Kristo ambaye unataka kupenya kupita hilo anga, ni lazima uitafute ile damu iliyomwagwa kwa ajili ya kufunga hayo malango. Ukishaitafuta mwaga damu ya Yesu. Haleluya. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaharibu sana, vinaweza vikazuia hatima yako, vinaweza vikazuia ile roho ya ukuu ndani yako inapata shida. Jambo la tano ni ibada za kishetani. Ibada za kishetani. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Tuangalie kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Maandiko anasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe na baba yako, yaani ng'ombe wa pili. Anasema mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Huyu ni Bwana anasema na Gideoni. Wakati Gideoni alikuwa ni mtu wa kawaida sana, lakini Mungu alikuwa ameweka ndani yake roho ya ukuu. Sasa wakati Gideoni ndani yake kuna roho ya ukuu, baba yake ana miungu mingine isiyomwinua Mungu, maana hakuwa na Mungu wa mbinguni, alikuwa amejenga madhabahu za miungu mingine. Sasa Gideoni ni mtoto wa huyo baba ambaye amejenga madhabahu, iko nyumbani, wanaabudu miungu mingine, na Mungu ameachilia ndani ya Gideoni roho ya ukuu. Maana yake alikuwa anataka kumwinua, kumfanya kuwa mwamuzi juu ya Israeli. Sasa Mungu wakati anasema naye alimuita shujaa. Hata Gideoni alijishangaa, mimi nakuwaje shujaa? Haleluya! Maana yake nini? Zile ibada za miungu migeni, miungu mingine zilizokuwa zinafanyika pale nyumbani zilikuwa zinafunga ile roho ya ukuu, Gideoni asiione. Akawa anajiona sawa sawa na ile miungu. Kumbe Mungu alikuwa na kitu kingine ndani ya Gideoni. Sasa Mungu akaanza kushughulikia hicho kitu kama anavyoshughulikia cha kwako leo. Amina. Akaanza kushughulikia kila alichokiweka ndani ya Gideoni. Alichomwambia ni kwamba nenda kabomoe ile madhabahu. Anasema ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako. Kwa nini? Kwa sababu ile madhabahu ya Baali ya miungu mingine ilikuwa inamzuia, ilikuwa bado inazuia Gideoni kubeba ile roho ya ukuu na kumwakilisha Mungu. Kwenye maisha yako kuna ibada lazima zife ili uendelee mbele. Haleluya. Kuna madhabahu lazima zianguke ili wewe uwe mkuu. Kuna kiwango cha ukuu huwezi kufika mpaka madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya nyumbani imeharibika, ile miungu mingine imeharibika. Kwa hiyo unaona kuna kazi Ya kuharibu ibada za kishetani zinazozunguka familia, kwa sababu hizo zinaharibu roho ya ukuu ndani yako. Ndio maana wakati zilikuwa zinaendelea, Gideoni alikuwa anajiona wa kawaida. Kuna muda unajiona wa kawaida kwa sababu kuna ibada bado zinaendelea. Haleluya. Zile ibada zikiharibika, ile miungu ikiharibika ndani yako, unajikuta we ndiye mwamuzi wa familia, we ndiye mwamuzi wa mtaa, we ndiye mwamuzi katika taifa lako. Sasa Mungu anatengeneza waamuzi. Ni kazi yangu na wewe kubomoa madhabahu ambazo zinaabudiwa. Haleluya. Ni lazima ziharibike. Kuna muda unapaswa kuomba, utafute roho ya mizimu, roho za mizimu zinazoishi wakati ni za watu waliokufa wa mababu zetu, bado zinaishi kwenye maisha ya watu. Wengine wamewaita majina ya waliokufa, halafu roho za mizimu ile ikaingia ndani yao. Manake vile vitu vilivyokuwa vinatumikiwa saa ile bado vinaishi kwenye kizazi chenu. Usipovitafuta hivyo vikaangamizwa, hauwezi kufika mahali, kwa sababu vile vitu vinajenga himaya. Haleluya. Kama kanisa ni lazima tuyaharibu hayo, ni lazima kuyaharibu yasiwepo. Kusiwe na roho za watu waliokufa miaka mingi bado zinaishi kwa watu ambao ni ndugu zetu, ni jamaa zetu. Hizo zitakuwa zinapingana na sisi, zinatuzuia kufika tunakoenda. Sasa kama kanisa ni lazima kushughulikia ibada za kishetani, kuomba maombi. Ndio maana ninaposema omba, hakikisha unafanyaje? Unaomba. Kuna muda unaweza ukafikiri mchungaji anachokisema ni nini, unaweza ukaona kawaida, unaweza ukasema nini, lakini najua ninachokifanya, kwamba ninapokuambia funga na kuomba, naelewa kuna siku tu utaona manufaa ya hicho unachokifanya. Maana yake roho ya ukuu inazidi kupata nafasi. Inapozidi kupata nafasi, kesho kuna siku utasalimiana ukiwa mbali. Kuna mahali utakuwa unapita watu wanakushangaa. Lakini lazima haya uyaheshimu leo. Haleluya. Ni lazima uyashughulikie leo. Sasa hilo jambo la tano ni jambo ambalo lazima kulishughulikia. Amina. Ibada za kishetani lazima ziharibiwe, na zote zitaharibiwa kwa jina la Yesu. Lakini jambo la sita ni majeshi ya shetani. Unapokuwa umebeba roho ya ukuu, lazima ujue kuna majeshi ya shetani ambayo huwa yanaachiliwa. Ni lazima ujue. Mimi kama mchungaji ninajua kabisa kuna wanaonitafuta ili kuniua. Ninakuwa najua, sio ajabu. Ninakuwa najua kabisa kwamba kuna wanaoshindana na mimi. Kitabu cha Efeso 6:12. Efeso 6:12. Maandiko anasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Sasa unaona vitu hivi, anasema juu ya majeshi ya pepo wabaya. Maanake kuna majeshi ya pepo wabaya ambayo huwa yanatuma kuharibu hatima za watu wanaomwamini Mungu. Na haya majeshi huwa yanaenda kufunga anga ambalo wewe unapaswa kustawi. Yaani ile anga ambalo nyota yako inatakiwa kung'aa, wao ndio wanakuja wanafanya mateka kwenye hiyo anga, ili mapando ya shetani ndiyo yang'ae, ila walio na Mungu wapate shida. Sasa ni lazima kujua kabisa kwamba nina kazi ya kuharibu majeshi ya shetani. Sasa unapojua wewe ni mtu wa vita, lazima ubebe silaha za vita. Haleluya! Ni lazima ujipange kuwa mwanajeshi wa Bwana. Ndio maana huwa nakufundisha uwe wewe kama shujaa, sio mtu anayetegemea tu. Lazima uwe na uwezo binafsi na Mungu unaoweza kufanya usimame wakati hakuna mwingine zaidi ya Mungu. Sasa ni lazima mtu binafsi ujue kuna majeshi ya pepo wabaya ambayo hata kwenye anga mimi najua wakati huwa naomba, kuna majeshi ya pepo wabaya wanakuwa wanatumwa kwa ajili ya kanisa. Kwa hiyo unapoomba unakuwa ushangai, lakini ndani yako unajua ni saa ya kuachilia moto. Haleluya!
Unaomba, unaona mlima, halafu unaona jeshi linatokea kule. Unaomba Mungu achilia moto, unaenda. Sasa ni lazima kwenye maisha, ni lazima unapojua nimebeba roho ya ukuu ndani yangu, lazima ujue maombi ni maisha yako. Yesu aliwaambia kina Petro, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Maana yake lazima kila siku uwe na lisali moja na wewe na Mungu. Haleluya. Lisipungue lisali moja. Hakikisha maisha yako yawe ni maombi. Hakikisha. Kwa nini? Kwa sababu kila itwapo leo unapaswa kuwa mwenye nguvu. Maombi hayana likizo. Kufunga hakuna likizo. Nyakati zisiamue maisha yako ya kufunga na kuomba, bali kufunga na kuomba ndiyo kuamue nyakati zako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu vita, anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Kuna wakuu wa giza ambao shetani huwa anawaachilia. Hawapigani, giza halipigani na giza, giza linapigana na nuru. Ndio maana saa ya giza ikifika, kinachoondoka sio giza, kinachoondoka ni nuru, giza ndio linakuja. Kwa hiyo hawa wakuu wa giza hawapigani na watu walioko gizani, wanapigana na watu walioko nuruni. Unapokuwa na nuru ya Kristo, hakikisha wewe unaishi kama mwanajeshi. Haleluya. Muda wote maandiko yanasema uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Yaani uko tayari wakati wowote kuomba na matokeo yanatokea. Maana yake maisha ya wokovu yawe ni maisha yako wewe masaa 24 uwe na Yesu vizuri. Haleluya. Kwa sababu hakuna siku isiyo na usiku. Hakuna siku ambayo shetani anaacha kutafuta maisha yako. Amen. Hakuna siku ambayo shetani anaacha kufikiria wewe. Haleluya. Kwa sababu wewe ni adui yake mkubwa. Kila ibada unayofanya kwa Mungu inamwathiri yeye. Lazima kila siku apige mahesabu kwa ajili yako. Lakini pamoja na mahesabu hayo hakupewa kushinda, ushindi tumepewa sisi. Kwa hiyo pamoja na hesabu anazopiga shetani, sisi tunapoamua kuishi vizuri na Mungu hatubabaiki. Tunazidi kuwa washindi hata kama hapendi, tunazidi kuwa washindi, tunazidi kusonga mbele, hatuamuliwi na hasira ya shetani. Kwamba shetani kuchukizwa na sisi haina maana lazima ashinde, haina maana. Anaweza akachukia, anaweza akalia, anaweza kufanya anachofanya, lakini sisi bado ni washindi na tunapaswa kushinda. Haleluya. Sasa naomba sana uwe unajua kabisa kwamba maisha yako yote unapaswa kuwa mwana maombi. Hakikisha una muda wako na Mungu kila siku. Hakikisha una muda wako na Mungu, panga ratiba yako na Mungu kila siku. Uwe na muda wa kusema na Mungu. Haleluya. Tuna watu wengi unakuta wana matatizo lakini hawana muda na Mungu. Lakini nakwambia ukweli, kama ukiwa na muda na Mungu kila siku, kuna vitu havitakuwa kwenye maisha yako, vitaachia tu. Hakuna mtu aliyempa ibada Mungu kila siku. Hakuna mtu aliyeachilia muda wake kwa Mungu kila siku, alafu Mungu akamwacha vile alivyo. Kwa sababu maombi, ndio maana Yesu alitoa mfano kwa kadhi dhalimu, akasema palikuwa na mjane mmoja alikuwa akimwendea kadhi dhalimu, anamuomba apate haki yake, lakini yule kadhi hamjui Mungu. Sasa kila alipoenda alikuwa anakataa, lakini yule kadhi akasema huyu mtu atanisumbua, ngoja nimpatie haki yake. Sasa Yesu akasema ikiwa kadhi dhalimu asiyemjua Mungu kabisa ameweza kumpatia haki yake yule mjane, si zaidi kwao wanaokesha na kuomba wakimtafuta Mungu, atawapatia haki yao upesi. Sasa swali, unakesha na kuomba? Haleluya. Unakesha na kuomba, kwa sababu hajasema kuomba na kukesha. Una saa yoyote ya kumwomba Mungu wakati wa giza? Una saa yoyote ya kumwomba Mungu wakati wa mchana? Kama hauna, haki yako utaipataje? Ni lazima kama wewe uwe na muda na Mungu wako, ni lazima, ni lazima, kwa sababu wale wanaoshindana nao wanakuwa na muda na Mungu wao kila siku zaidi ya mara mbili mara tatu.
Wanakuwa madhabahuni pao kila siku usiku. Wale watu wa giza wanakuwa na ibada kila siku usiku. Lazima wanafanya ibada, lazima wanatoa sadaka, lazima wanaomba, lazima wanafanya ibada. Wewe una muda gani na Mungu? Kwa hiyo hakikisha sana unayajua hayo. Jambo la saba, mlango wa saba ambao unaweza kutumika kuzuia au kuharibu roho ya ukuu ndani yako ni mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani. Sasa hili eneo inataka uwe na Mungu sana. Hili eneo la mawakala wa shetani inapaswa uwe na Mungu kweli kweli, kwa sababu hawatakuja wakijitambulisha ni mawakala wa shetani. Hawatakuja kwa maneno hayo, hawatavaa sura ya uwakala. Ni watu ambao huwa wanakuja na kuwa wakaribu sana, lakini ndani yao wamebeba ajenda ya kukuangamiza. Ndani yao wamebeba ajenda ya kuchukua baadhi ya vitu. Sasa uwe makini, uwe makini, uwe makini. Haleluya. Usiwe mtu unayefunguka kila kitu kwenye maisha yako. Jifunze. Usiwe mtu unayesema kila kitu cha maisha yako kwa watu. Uwe makini sana, kwa sababu binadamu yeyote akiacha, kama hana Mungu, binadamu yeyote asiye na Mungu muda wowote anaweza akatumiwa kwa chochote na shetani, muda wowote. Yaani ukiona ni mtu asiye na Mungu, ogopa sana. Sasa kumwelewa mtu aliye na Mungu inahitaji pia uwe na Mungu. Sasa sio kila kitu, sio kila mipango, sio kila ndoto umshirikishe mtu, sio kila. Sababu binadamu wanabadilika. Haleluya. Penda kuwa rafiki wa Mungu sana. Wapo wengi lakini wameishia njiani tena wakaharibika, wanageuka kuwa sumu. Kuna mtu anaweza kaja amevaa sura nzuri, lakini baadaye akibadilika atakuharibia maisha. Haleluya. Uwe makini na mtu unayetumia muda wako mwingi na yeye. Uwe makini sana, uwe makini sana, uwe makini sana. Mtu ambaye uko karibu naye sana, uwe makini sana, uwe na Mungu sana, wala usimkwepe, lakini uwe na Mungu sana. Sio kila kitu anapaswa kujua. Haleluya. Sio kila kitu, kwa sababu ni mwanadamu, sio Mungu. Hata Ayubu mke wake alitumiwa. Haleluya, alitumiwa. Kwa hiyo mwanadamu ni mwanadamu. Hata Petro shetani alimtumia. Yesu akamkemea shetani ndani ya Petro. Kwa hiyo mwanadamu abaki kuwa mwanadamu kwako na Mungu abaki kuwa Mungu kwako. Kuna vitu ambavyo ni vya Mungu vibaki kuwa vya Mungu. Kuna vitu vya mwanadamu ndivyo vibaki kuwa vya mwanadamu, lakini vya Mungu vibaki kuwa vya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako unakuwa makini, unakuwa makini sana na hawa watu. Sasa mawakala wa shetani pia ndio huwa wanaweza kutumika kwa ajili ya kuzuia roho ya ukuu ndani yako. Bwana asifiwe. Sasa ni lazima uwe makini, ishi kwa umakini sana. Dunia hii, njia mojawapo ambayo shetani anaitumia ni watu, ni watu wa karibu. Uwe nao makini sana. Hauwezi ukawa mkoa huu wakala katumika, wa mkoa mwingine atakuja karibu na wewe. Uwe makini sana na maisha yako. Kuna vitu adui asipovijua hawezi kukuweza wewe. Kuna mahali asipojua ndipo unawekaga ufunguo, hawezi kuingia kwenye chumba chako hata siku moja. Usije ukamwonyesha unaweka wapi ufunguo. Weka mipaka kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa sababu moja ya njia ambayo adui anatumia ni mawakala. Mawakala hawana sura, Asubuhi wanaweza kaamka hivi, kesho atakuwa wengine kabisa. Sasa ni kuwa makini sana wakati unapokuwa na roho ya ukuu ndani yako. Hakikisha, na haya mambo hawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Ni lazima uwe mtu wa kufunga, ni lazima uwe mtu wa kuomba. Hata mtu anaweza kaja na pesa. Mawakala huwa wanapitia mahali ambapo unahitaji kitu, saa ambayo una shida hiyo hiyo, anakuja kwa wakati huo huo. Yaani huwa wanakuja kwenye lengo fulani, anakuja na fiti wakati huo, wakati unahitaji ndio anakuja huo. Haleluya! Kwa hiyo usipokuwa na Mungu vizuri, ndio mwisho wako. Kama una shida ya pesa, atakuja mwenye pesa. Kama una shida ya nguo, atakuja anayeweza kupa nguo nyingi sana, tena asiulize. Uwe makini sana, lakini anachotaka nini? Ajue unaishije, ajue muda wako wa kuomba, ajue unasomaje neno, ili aanze kupunguza vile vitu. Kama unasoma neno sana, aanze kupigisha stori muda wa neno, maana yake utapungua nguvu ya kiroho. Ukishapungua, wao usiku wanawasiliana kwamba nimeshamtoa, ndio nimchukue mbebe, tayari wanakuwa wameharibu roho ya ukuu ndani yako. Haleluya. Kwa hiyo hakikisha unakuwa makini. Kuna mahali utaharibikiwa, utamlaumu mtu ambaye sio kabisa. Utakuta unalaumiana na mtu ambaye sio, lakini aliyeharibu ni mwingine ambaye unamuona ni rafiki. Sasa mawakala wa shetani wanatumika mno kila itwapo leo kwa ajili ya kuunoa ile roho. Ndio maana hata wakati wa kuoa na kuolewa ni wakati wa kuomba sana, kwa sababu ndio wakati pia shetani huwa anatumia. Wakati ambao una shida hii anakuletea mtu. Sasa uwe makini sana na hawa watu, na ili wajue ni lazima ukae kwa Mungu kweli kweli. Sio kila mtu mnapaswa kuambatana. Paulo alisema kabisa, vitu vyote vinafaa, lakini sio vyote vijengana. Kwa hiyo watu wote wanafaa kuongea na wewe, lakini sio wote watakuja kujenga, wengine watakubomoa. Huwezi kuwatambua kwa sura, ila roho waliobeba, na huwezi ukaitambua roho kama roho yako haina Mungu, huwezi kutambua. Ndio maana ninachokufundisha hiki kitakusaidia wewe. Wakati shetani anatumia mbinu hiyo atashindwa. Sitaki leo ushinde mengine, akitumia mawakala wakushinde wewe. Haleluya. Jambo la mwisho ni kwamba huwa nguvu za giza zinaweza kutumika kwa ajili ya kuharibu roho ya ukuu ndani yako. Nguvu za giza zinaweza zikashambulia ufahamu wako, akili yako, zikakuharibia roho ya ukuu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nguvu za giza, ndio maana hata Yesu anasema kwa damu yake ametukomboa kutoka katika nguvu za giza. Kwa hiyo nguvu za giza zinaweza zikatumwa kwenye vitu vyako, kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, ili kuharibu au kuzuia ile roho ya ukuu ndani yako. Kuna watu huwa tunawaombea, unakuta mapepo yanaongea, maana yake alikuwa amezuia. Zile ni nguvu za giza zinakuwa zimetanda, zimejaa ndani yake, zinamshurutisha kuishi maisha ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo nguvu za giza huwa zinakaa, zinachukua ufahamu wako. Hautaishi tena kwenye kusudi la Mungu, hautaishi tena kama Mungu anavyotaka. Hizo nguvu za giza zinakuwa zinakuendesha wewe. Utakuwa na tabia usizojua, unafanya usiotaka, unaishi maisha huelewi kwa nini unaishi hivyo. Kwa hiyo hiyo ni nguvu za giza zinakuwa zimeachiliwa kuongoza maisha yako, na moja kwa moja zinakuwa zinalenga kuharibu hatima yako, kuharibu ile roho ya ukuu ndani yako. Bwana asifiwe. Basi fumba macho niombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Neema hii umeachilia kwa ajili ya watoto wako. Ninajua ya kuwa wewe uliachilia neno hili, wewe ndiye wa kufanya, wewe ndiye wa kutenda. Nami naachilia neema yako kwenye neno hili. Kila aliyesikia Bwana, ninaomba yote uliyoyafundisha mahali hapa, ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umuokoe mtu aliyeko mahali hapa na ile dhambi iliyokuwa inanyemelea maisha yake. Ninaomba Yesu muokoe, ninaomba Yesu muokoe. Yale maneno yaliyotamkiwa juu yake, ninaomba Yesu yaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote yaliyobeba laana, maneno yote yaliyobeba kuanguka, maneno yote yaliyobeba kushindwa, ninayaondoa kwenye maisha ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka nguvu zako zipite kwenye maisha ya kila mmoja. Ninatamka nguvu zako zipite kwenye maisha ya mtu huyu. Neema yako itembee katika jina la Yesu Kristo, na kila laana iliyokuwa imekaa mbele yake, kila maneno yaliyokuwa imekaa mbele yake, yaliyokuwa yanamzuia ili asiwe mkuu baadaye, ninaachilia nguvu ziende zikayabeba hayo maneno na hizo laana katika jina la Yesu ziharibiwe katika saa hii. Yesu aliye hai, kafara ya damu iliyotolewa kwa ajili ya kuharibu roho ya ukuu ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu. Kila mahali kulikotolewa kafara ya damu, kila mahali kulikotolewa kafara ya wanyama, ninaachilia damu ya Yesu, hizo kafara ziharibiwe saa hii ambayo ninaomba katika uwezo na nguvu zako, mamlaka zako zitembee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako utembee katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kafara iliyosimama mbele ya utoto wako, mbele ya watoto wako, ili kuwazuia wasio wakuu baadaye, ninaachilia nguvu zako ndani ya damu ya Yesu. Hiyo damu izimike kama taa katika jina la Yesu. Na ibada za kishetani zilizokuwa zinafanyika, zilikuwa nyumbani kwake, zilikuwa kwenye malango ya nyumba, zilikuwa kwenye malango ya baba au ya namna yote katika ndugu, ninaachilia nguvu zako. Hizo ibada zinazoharibu roho ya ukuu ndani ya watoto wako, ninaachilia nguvu zako ziende zikaharibu ibada zote za kishetani zinazoendeshwa kwenye familia, zinazoendeshwa kwenye jamii, katika jina la Yesu. Saa hii ninaachilia nguvu, ninaachilia moto uende ukasambaratishe ibada zote zinazofanyika ambazo zimebeba kuharibu na kuzuia roho ya ukuu ndani ya watoto wako. Ninaachilia neema hii ikatembee kwa jina la Yesu Kristo. Na yale majeshi ya shetani yaliyotumwa kwa ajili ya kuharibu na kuzuia ile roho ya ukuu ndani ya watoto wako, ninaachilia moto urao, ninaachilia moto urao ukasambaratishe, ukaharibu majeshi yote wakuu wa giza hili na yale majeshi ya pepo wabaya yaliyotumwa kuzuia na kuharibu roho ya ukuu ndani ya watoto wako. Katika saa hii ninaachilia moto urao, hayo majeshi yateketezwe, hayo majeshi yaharibiwe, yaangamizwe kwa moto lao, kwa moto lao, kwa jina la Yesu. Na mawakala wa shetani waliopandwa kwenye maisha ya watoto wako, ninaachilia nguvu vile walivyopandwa, ninawang'oa, na ninaachilia mamlaka ndani yetu kama watoto wako ya kwamba tutang'oa, nami ninang'oa hilo pando la wakala wa shetani lililopandwa kwenye maisha ya mtoto wako. Ninaachilia nguvu zako zikang'oe mapando ya mawakala, wale mawakala wa shetani waliopandwa kwenye maisha ya mtoto wako ili kumzuia na kuharibu roho ya ukuu ndani yake. Huyo wakala aharibike kwa nguvu zako, ang'olewe kwa utisho wako kwa jina la Yesu. Ninatuma nguvu imsambaratishe na kumharibu na kumwondosha kwenye nyota, kwenye hatima ya mtoto wako kwa jina la Yesu. Hao wakala waliosimama kwenye maisha ya mtoto wako waharibiwe, waharibiwe, waangamizwe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neema yako na mafuriko ya moto yaende waangamize mawakala wote wa shetani waliosimamishwa kwenye maisha ya watoto wako, ili kuwazuia wasio wafalme baadaye, ili kuwazuia wasiketi na wakuu baadaye. Ninaachilia moto wako, hao mawakala waharibiwe kuanzia leo. Ee Yesu ni hai, nguvu zote za giza zilizotanda kwenye hatima yao, zilizotanda kwenye kesho yao, ninaachilia nguvu zako Bwana kama moto ulao. Nguvu zako zimwagike kwenye maisha ya watoto wako. Ninaachilia nguvu zako zimwagike kwenye malango yao na ya wazao na uzao wao. Ninaachilia nguvu zako zimwagike kwenye biashara na elimu na kazi zao na kila kazi wanayoifanya. Naachilia nguvu zako zimwagike mahali hapo. Kila nguvu za giza.
Zilizoachiliwa kwenye anga la maisha yao, ninatamka saa hii nguvu yako kama moto wao ufurike kila mahali palipoachiliwa nguvu ya kukinzana nao kwa.